Tumeapa kwamba rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa.
Wa haki, ndio. Rushwa. Sawa sawa.
Na juzi nikamsikia rais anazungumza juu ya rushwa, akasema sasa lazima elimu itolewe hasa kwa vijana, maana sisi wengine watu wazima tumekwisha bobea, hatujui madhara ya rushwa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Kabisa. Ndio, ndio.
Lakini mimi niliandika ili kitabu hiki kisomwe na vijana ili viongozi wa kesho wawe wanaikataa rushwa.
Sawa sawa.
Na Wizara ya Elimu, tazama, wamenipa ithibati inayosema kitabu hiki kisomwe darasa la 5 mpaka la 7 ili baadaye uwe na viongozi ambao wanaikataa rushwa.
Sawa sawa. Rushwa.
Na mimi nashukuru kwamba rais sasa ni mkali katika masuala ya rushwa.
Sawa.
Wizara ya Elimu wamekubali. Tatizo ni kwamba kitabu hiki hakijawafikia walengwa. Lakini na mimi nimeamua kwamba wewe nikupe zawadi kwa sababu wewe ni kiongozi wa taasisi kubwa.
Nashukuru. Ndio, ndio.
Yeah, Radio Clouds ni taasisi kubwa. Vijana wakijifunza mambo haya na mimi nimeamua kwenda kwenye Qur'an, nimeamua kwenda kwenye Biblia. Biblia inasema msipokee rushwa, kwa sababu hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Sawa sawa.
Mtu akishapokea rushwa haoni. Ndio maana unaweza ukaliona gari limepita Chalinze halikukamatwa,
Sawa sawa.